Anavyotangaza, anarudi nyuma, anaruhusiwa, anapiga pale, anafunga moja moja na bao hapa.
Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Njombe mjini, Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Yes.
Nipende kusema machache sana kwa sababu Mheshimiwa Swale ameshayaongea. Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kuhitimisho la mechi za leo, lakini ndiyo tunafungua pazia la mashindano ya vijana katika majimbo yetu matatu: jimbo la Njombe mjini, jimbo la Makambako na jimbo la Lupembe. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenzangu, sisi tumeamua haswa michezo hii tumeanza muda mrefu, kwa maana ya kila jimbo limekuwa likiendelea, lakini tumeamua kufanya utatu katika wilaya yetu ya Njombe ili tuweze kufanya kitu kikubwa siku za mbeleni. Huko mbele tunakozidi kwenda, tunataka tuendelee kushirikiana kwa karibu na tufanye jambo, tuendelee kufanya mambo makubwa katika wilaya yetu katika michezo. Nia yetu kubwa kwanza ni kuhakikisha vijana wanacheza, vijana wana furaha katika jimbo letu. Tunasema michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni ajira, tusisahau hilo. Kuna mabilionea na mamilionea wengi tu, kuna watu wanapata ajira za uhakika tu. Tumeangalia michezo hii, lakini tumepata taarifa za michezo iliyoendelea. Niwapongeze sana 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 vijana wote, timu zote, kwa kuonyesha mchezo mzuri sana. Ndugu zangu, vipaji tunavyo hapa hapa Njombe vingi vya kutosha, lakini niwapongeze kwa namna ya pekee wenzetu wa Ikuna ambao ndio leo wamekuwa wameibuka washindi wa Makambako. Nataka kuwapora hapa hapa. Wameibuka washindi, lakini Ikuna washindi wa pili. Na kwa vile ni mara ya kwanza tunaanza utatu huu, kwa vile ni mara ya kwanza, ni matumaini yangu kwamba kunaweza kuwa na mambo hapa na pale hatukuyafanya vizuri sana. Ni matumaini yangu kwamba siku za mbeleni hatutaacha. Tumeanza leo, tumechezea hapa kwenye jimbo la Lupembe, lakini mwaka ujao tutaamua kama tucheze Makambako au Njombe mjini. Kwa hali inavyoonyesha tutaenda Makambako kwanza kwa mabingwa, ili wakavuliwe pale pale nyumbani. Wake na uhakika Dundelanga wataenda kuwavua. Alafu tutakuja kumalizia Njombe mjini bila shaka. Najua sisi hatunaga makuu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutaboresha na kuboresha na kuboresha kadri siku zinavyokwenda. Lakini tumefurahishwa sana kama alivyosema mwenzangu Swale, na kama alivyosema mkuu wa wilaya yetu, na kama alivyosema katibu wetu wa chama. Kwa mpira wa dakika chache tulioangalia hapa, ni mpira unafurahisha, ni mpira mzuri, ni vijana mnaonyesha mna ari, mna uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo tunafarijika sana na hili jambo, na kwa kweli pazia la ligi katika wilaya ya Njombe ni kwamba ni mwendo mdundo, na nia ndio hiyo. Tumefanya kilimo miezi yote hii, tuko kwenye mavuno, na kimsingi ndio kipindi ambacho vijana mara nyingi wanakuwa wapo. Kwa hiyo tukiwapa na michezo inakuwa jambo zuri na jambo jema, jambo la afya. Niwaombe sana, nimeona nidhamu ya hali ya juu hapa kwenye hii michezo ya leo, nidhamu ya hali ya juu sana, kwa sababu hata lile goli lililofungwa pale naona Makambako kidogo waliona kama bwana, kama sio fair hivi, lakini nadhani ubishi uko kawaida. Tumetoka kuangalia World Cup. Watu wanabishana, wanakunjana hata kola, kwa sababu ni tunasema kwamba watu wanapenda ushindi. Unajua ushindi unanoga. Ushindi hata kama ukiwaambia watu hili ni bonanza tu, lakini ushindi ni ushindi. Kwa hiyo nafurahi kwamba tunapocheza na unapopata hasira basi zinakuwa ni za muda, unarudi nyuma, alafu tunaendelea na mchezo. Na tumeona michezo mingine kule kwenye World Cup watu wanafungua, wanaokoa mechi dakika za mwisho, inawezekana. Kwa hiyo usipoteze muda kwenye hasira, fikiria kwamba goli limefungwa, refa ameamua, Hebu tuweke mpira kati tukatafute kurudisha na kufunga. Inawezekana. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze nidhamu ya michezo. Michezo ndio afya. Ligi ya majimbo matatu oye! Ligi majimbo matatu oye! Lakini siachi kuwapongeza vijana wangu Idundilanga. Yaani mmecheza mpira jamani. Mmefundisha kidogo hapa kwamba mpira upo vile vile Njombe mjini. Alafu pale ndio sehemu ya wajanja.